Jeshi la Polisi mkoani Singida limesema zoezi la kusindikiza mabasi yanayopitia mkoani hapa kwenda mikoa mingine ni endelevu kwa sababu linalenga kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza sana katika mkoa wa Singida hasa kipindi cha msimu wa sikukuu. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Stella Mutabihirwa amesema hayo wakati akizungumza na waandishi habari ofisini mwake, ambapo amesisitiza madereva kuendesha kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.
Sisi mkoa wa Singida tumejipanga vizuri zaidi, kwani tangu kuanza kwa mwezi Novemba mpaka sasa magari yote yanapoingia mkoa wa Singida, kuanzia tunapoyapokea Manyoni na eneo letu la mpakani na Tabora Malendi, tumeweka utaratibu wa kuyapokea na tunayasindikiza katika maeneo yote ambayo tunaona kwamba ni maeneo tete. Kwa hiyo tutaendelea kuwasindikiza ili kuwadhibiti, kuepuka spidi na ukiukwaji wa sheria. Tutaendelea na utaratibu huu, ni endelevu. Tunaomba ushirikiano mkubwa kwa abiria na wananchi mbalimbali ambako mabasi haya yanapita kuweza kutupa ushirikiano. Tumejipanga vizuri ili kuweza kuzuia ajali ambazo zinaweza kutokea kwa kipindi hiki, kwani kwa kipindi hiki kuna kuwa na magari mengi, wasafiri ni wengi ambao wanaelekea mikoani kwenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo tunawahimiza wanaotumia vyombo vya moto hususan mabasi yao yaweze kukaguliwa kabla ya kuanza kwa safari, na vile vile wachukue tahadhari zote wawapo barabarani kuweza kufata zile alama za barabarani. Kama sehemu wanatakiwa wachukue waende kwa kilomita 50 kwa saa, 80 kwa saa, wawe makini na wajiepushe unywaji wa pombe wawapo safarini. Na tunaomba wananchi, hasa abiria ambao watakuwa katika vyombo hivyo, wanapoona dereva anakwenda kinyume na sheria, wasisite kutoa taarifa kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Singida ili tuweze kuchukua hatua za haraka kuzuia ajali ambazo si za lazima.
Baada ya kuzungumza na waandishi habari, Kamanda Mutabihirwa amezungumza na madereva wa mabasi hayo katika eneo la Ntondo mkoani Singida kuwafafanulia azma ya jeshi hilo la polisi kuhusu utaratibu wa jeshi hilo kuendelea kusindikiza mabasi hayo.
Kwanza nipende kutoa shukrani zangu, nashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmeendelea kutii sheria mnapoingia katika mkoa wetu wa Singida. Hali hii naomba isiwe ni ya kipindi tu cha muda. Tuendelee kupeana ushirikiano, tuendeshe magari vile inavyopaswa. Kama ni sehemu inatakiwa 50, twende 50. Kama ni 80, twende kwa 80. Wote kwanza tuvae uniform. Unapovaa uniform nakutambua, lakini kama wewe nitakutambua ni dereva gari gani. Tuzingatie zile sheria, tuzingatie tunavyopaswa. Twende taratibu, tufikishe abiria wetu salama. Tunapofikisha abiria wetu salama, hata wewe unazidi kujijengea ajira yako, lakini unapokwenda spidi ukasababisha ajali, utakosa kwanza ajira. Tuthamini kile kinachotuletea kipato. Kwa hiyo kuthamini kwako wewe ni kuendesha gari kwa ustaarabu, fuata sheria inazotupasa ili tuweze kuwafikisha abiria salama. Tusinywe pombe wakati tunaendesha magari. Na Singida kama tunavyojua ni sehemu ya kubadilishana madereva. Basi unapotoka umefika Singida, kubali kuachia gari achukue mwenzako aendelee na safari. Natumaini mtaendelea kuyazingatia haya, tumalize mwaka kwa amani, tufikishe abiria wetu salama.
Baadhi ya madereva wa mabasi yaendayo mikoani wamesema utaratibu huo ni mzuri, huku wakishauri kuongezewa askari ili kuondoa adha ya ucheleweshwaji wa mabasi kutokana na kusubiri hadi mabasi 15 ndipo kuruhusiwa kuendelea na safari.
Shida ya utaratibu hatukatai, sio mgumu, ni mzuri. Mfano tunapotoka Dar es Salaam tukifika pale Chikuyu pale tunapokuwa tunasubiriwa sasa, unakaa pale labda baada ya dakika 40 gari nyingine ndio inakuja. Umbali wa kutoka Dar es Salaam mpaka pale zinakuwa bado magari yameachana nafasi kubwa, muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unakaa lisali zima zikingojewa gari zifike 10. Utaratibu labda tungeweza kuomba labda mtongezee askari. Walau zikifika 3 kwa muda labda dakika 15 zile 3 ziondoke na askari mmoja. Alafu zingine zinazokuja nyuma zina gap na askari mwingine, kuliko kukaa tunamgoja askari mmoja katika basi 15.
Mkoa wa Singida ni mrefu sana kuliko mkoa wowote, naweza nikasema. Ni mrefu sana. Almost zaidi ya kilomita 350 hadi 400 mpaka unamaliza Singida. Tulikuwa tunaomba kitu kimoja, kama kuna mtu anaanzia Chikuyu askari anayepanda kwenye basi, tupunguze vituo vya katikati. Apande askari yule mmoja wa Chikuyu alete gari mpaka Singida. Ateremke huyo apande mwingine. Tukitoka pale anatoka Singida bila mpaka Misingida au mpakani kabisa Malendi.
Tunakuwa tunaliboresha zaidi zoezi kuliko kutoka Singida Service Stand tunakuja hapa Mtondo, anakuja kushuka askari, tunapoteza zaidi ya dakika 5 au 7 zinakwenda pasipokuwa na swala lolote la msingi.
Sasa hivi hizi gari hapa tulipo tunavyoongea hapa Dar es Salaam zimejaa zote hizi.
Imejaa zote na lazima ugeuke.
Hivi hapa tulipo hapa Dar es Salaam zimejaa, zinatakiwa zirudi kule.
Hamna dereva atakayelala.
Umeelewa? Sasa tunapodelay sana Singida, tunakosa sisi madereva muda wa kupumzika.
Kweli kweli kabisa.
Tunakosa muda wa kupumzika. Ndio maana siku ile mimi nikachukua jukumu, nikakupigia simu. Ukaniambia wewe dereva una haraka. Lakini sio haraka. Ukitoka hapa saa 1 tunafika Mwanza karibu saa 8 usiku. Ndio tunapokuwa tunatoka Dar es Salaam, Mwanza gari zimeshajaa afande.
Unalala masaa mangapi? Hamna gari, hamna gari
Tunaomba kitu kimoja kama alivyosema. Kuna siku mimi nilimpigia afande Mtafungwa, nikamweleza hii hali. Akasema hivi, nitaongea na RTO ili gari zikifika 4 5 gari ziende.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Nestor Didi amewashukuru madereva kwa kuunga mkono zoezi hilo, huku akiwaahidi kuongeza askari wa usalama barabarani ambao wataendelea kusindikiza mabasi hayo.
Kwanza niwashukuru madereva kwa kuunga mkono hili zoezi ambalo tunalifanya, na changamoto zao mara kwa mara wamekuwa wakitoa ushauri, ushauri wao tunauzingatia. Sisi kama wasimamizi wa sheria tutakachokifanya ni kuongeza idadi ya askari. Kwa hiyo niombe nyinyi madereva, tutaweka askari, sio lazima wale wenye uniform tu. Kwa hiyo tutachanganya, kuna mwingine atakuwa ana uniform, mwingine ana uniform, ili zoezi letu liende kwa ufanisi na lisiathiri watu wengine, abiria pamoja na nyinyi madereva, mpate muda wa kupumzika. Unapata muda wa kupumzika, unaendesha gari ukiwa na nguvu, na kuchoka ni vyanzo vingine vya ajali. Kwa hiyo mimi naafiki hilo, kwa sababu ni mwanzo wa hili zoezi, basi tunaendelea kuboresha siku hadi siku. Nina imani hilo swala nalifanyia kazi. Tatizo kubwa zaidi liko huko Kintinku unakosema. Kwa hapa Malendi sio tatizo sana, kwa sababu inakuwa tayari tuna muda, lakini kwa kule inakuwa tayari muda umekutupa mkono. Kwa hiyo niwahakikishie nitalifanyia kazi, ila zoezi hili tulifanye kuwa endelevu. Lengo ni kuhakikisha sisi madereva tunakuwa salama pamoja na abiria ambao tumewabeba na wale watumiaji wengine wa barabara.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.